Wanafunzi 200 katika kaunti ya Vihiga wamenufaika baada ya mwakilishi wadi ya Banja Collins Ayungu kugharamia masomo yao na pia kuzindua mpango wa lishe katika shule zao. Wakiongea katika hafla ya uzinduzi huo huko Serem, viongozi kutoka kaunti ya Vihiga wamesema kuna haja ya serikali kuendeleza mpango wa chakula shuleni, jambo ambalo wanasema litaboresha kiwango cha masomo nchini. Wito ukitolewa kwa wanafunzi kutia bidii ya masomo ili kunufaika na mpango huo. Aidha, wanafunzi hao wamepata ufadhili wa masomo yao yote ya shule kupitia mpango huo.
The best equalizer. Once you're educated, it does not matter where you're coming from. Kama ulienda shuleni na viatu ama bila viatu, masomo ndo inatuwekanga sisi wote mahali moja. Sawa sawa? Soma. Si unaona wazazi wako hapa? Wako hapa kwa sababu yenu. Wanataka waone mkisucceed. Sawa sawa? Someni, mkuje mshike wazazi wenu mikono. Sawa sawa?
Na serikali yetu ya Kenya, mimi naomba wakuje wafanye benchmarking hapa. Watoto wengi hawaendi shule kwa sababu ya njaa na ukosefu wa karo. Kama serikali inataka kuendelea vizuri, iweze kuweka pesa in the feeding program ili watoto wetu wakienda katika shule waweze kupata chakula kule na lishe bora.
Mjikaze, mtie nguvu. Mnapochukuliwa kwa scholarship si mchezo, kupata hiyo nafasi si mchezo. Kwa hivyo mkienda msome na bidii, muweke bidii.
Leo nimesema wale ambao wali apply bursary wote wakuja hapo wapate pesa, wapeleke shuleni watoto wasome. Hao wenye wamevaa kolo, hao ni wanafunzi 40. Nimetoa wanafunzi 10 10 kwa kila sub location, wamepata full scholarship ya kolo.
Bunge la Seneti sasa linamtaka